Aise, kuna muda nakuwa najiuliza Watanzania aliyewaroga sijui ni mtu gani. Umeelewa? Alafu nyinyi vijana wa UVCCM mnaokuja kushambulia kwenye peji za mtu eti Bimsumi yuko si yuko hai sijui nini nini, mnakuja na makome. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Tuwe wa kweli. Bimsumi afya yake na nyinyi mnajua ukweli, haipo sawa. Na kingine, mnatumia nguvu nyingi nyingi sana kuni prove wrong, lakini muda utakuja kuongea. Na about mtu aliyefariki, mimi si niliwaambia Bimsumi hali yake kiafya sio nzuri. Aliyefariki ambaye alifariki ni msaidizi wa usalama wa taifa ambao ni sijui ndo mnasema mkuu, yule mkuu wa usalama wa taifa, msaidizi wake ambao Bimsumi ndo alimteua, ni Mzanzibari fulani hivi, nanielewa, ambaye naye alienda hospitali kamalizwa huko kwa hospitali kwa sababu zao, lakini I'm happy because yule alishiriki kuwa watu wengi na ni Mzanzibari mwenzie, kwa hiyo acha wafiekane huko huko, watajuana wenyewe. Kingine cha pili, guys, ebu kuweni na akili. Mimi sioni hata hiyo nguvu yao UVCCM, sijui watu gani, watu wa serikali, hata wa CCM wenyewe, kuwa mnakuja kucomment like mnamsupport Bimsumi, mnamsupport kwa yapi? Leo hii Tanzania mna muda gani hamna hata maji? Bomba zenu hazitoi maji mpaka zimetoka kutu. Tanzania, Dar es Salaam, sijui wapi na wapi na wapi, mna muda gani maji hayatoki? Sasa hebu niambie, serikali ambayo inajali raia, wao wananunua maji kwao hawakosi kwa sababu wana hela. Vipi yule raia ambaye wa kipato cha chini maskini anaishije? Hakuna maji. Na kile msichokijua, kuna watumishi wafanyakazi wa serikali ambao sasa hivi nenda mwezi wa 4 hawajapata mshahara. Mwezi wa 4 hawajapata mshahara, wapo serikalini. Na huu mwezi ndo kabisa msahau, hakuna mfanyakazi yoyote wa serikali mwezi huu atakayepata mshahara, hayupo. Hayupo hata huyu, hata mmoja. Hayupo mfanyakazi yote wa serikali ambaye mwezi huu atapata mshahara, hayupo. Sasa hivi nyinyi hamwezi kufunguka akili mkakaa mkatuliza ubongo wenu mkajiuliza haya ni mambo gani? Unaponyima watu kwanza maji, ina maana unataka waue na kiu kabisa wafe. Tanzania ni ya kukaa miezi na miezi bila maji ya kunywa. Watu hawana maji, wanaishije bila maji? Alafu bila aibu watu mnakuwa mna comment nyoko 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 nyoko. Haya mabilioni na mabilioni ambayo analipa wasanii, analipa watu tu just, kuna watu wanalipwa kuwa naenda kucomment tu, kucomment ujinga kwenye peji za watu, wanalipwa pesa. Sasa hizo pesa zote wanalipwa wasanii, watu maarufu, ili wamuongelee tu rais. Hizo pesa zote kwa nini zisiende kwenye idara ya maji? Ambao ndo Wizara ya Nishati na Madini. Kwa nini idara ya maji? Kama ni tatizo ni pesa, kwa nini hizo pesa wanazoharibu kulipa wasanii, kufanya nini, kwenda huku kwenda huku kwenda huku, wasiwekeze kwenye maji, watu wakapata huduma ya maji? Why, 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 why? Kwa nini? Alafu unaona watu tu nyoko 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 nyoko. Guys, that's why watu wakiwaambia wana haki ya kuandamana, mjue kweli watu wana haki ya kuandamana. Kwa hiyo kitu ambacho nachowaambia, maandamano yanakuja, maandamano ni endelevu. Kuanzia Jumatatu kuna maandamano mpaka tarehe 25 kuna maandamano, inaenda mpaka Januari, maandamano ya non-stop. Guys, nchi inapoelekea nchi Pesa zilizo okay, kauza bandari, kauza vitu vingi, kauza. Sasa hivi kuna mgodi fulani, ule mgodi unaitwaje ambao nao uliuzwa, umeshauzwa tayari, huo umeuzwa kabisa. Unauzaje kwanza mgodi wa nchi? Hizo pesa zote why hajawekeza kwenye maji? Kwa nini? Maji ni uhai. Binadamu napomwacha aishi bila kunywa maji ataishije? Ina maana anazidi kuua watu. Guys, akili mkichwa.